Nikukaribisha kwenye channel yako pendwa kabisa, na leo tuko hapa kuliongelea tukio ambalo limefanyika hapa Dar es Salaam, lakini likihusisha wanawake wote wa Tanzania yetu hii, ambapo kama unaona hilo shazi hapo likiwa limedamsh kwenye kitenge fulani vicha rangi iliyotawaliwa na njano. Ehe, ndiyo rangi rasmi ama ndiyo sare rasmi ambayo ilitumika kwenye hiyo tukio la kitchen party gala, ambapo main host ama mtu ambaye ameandaa hilo tukio ameliweka mezani na watu wakalipokea kwa kiasi hicho, kwa ukubwa huo ambao unaona, sio mwingine bali ni Dinamarios. Hivyo basi tukio hilo lilikuwepo lina udhamini wa watu wengi, lakini EFM ndo walikuwa television ambayo ilihusika moja kwa moja, ama radio na television ambayo ilihusika moja kwa moja kwenye hilo tukio la kitchen party gala. Lakini sisi tuko hapa kukuonyesha ni namna gani watu waliitika na walivaa mitindo mbalimbali kwenye hiyo kitchen party gala. Ndiyo tuko hapa kuizungumzia hiyo mitindo. Hivyo naomba uangalie mpaka mwisho wa video hii, ulike na usubscribe ili uweze kuwa pamoja na mimi sambamba kabisa. Na Dinamarios kama nilivyokuambia ndiyo main host ama ndiyo mwenye shughuli yake hapa mjini, na hicho ndicho kivazi ambacho aliweza kukivaa. Huyo ni mtu wa mwingine naye hapo, naye alikuwa akishirikiana sambamba kabisa na Dinamarios kufanya hii sherehe ikamilike ama ili tukio la wanawake likamilike. Kuna watu ambao waligaiwa tuzo mbalimbali, lakini pia sio tuzo tu, watu walienda kuburudika kama wanawake kwa pamoja, na Garabii ndio alikuwa MC wa hiyo event. Basi nikienda moja kwa moja kwenye mitindo, hivyo nitakuwekea hapa watu mbalimbali walioshiriki, lakini watu maarufu walikuwa ni wachache sana, kitu ambacho kimenishangaza hata mimi mwenyewe. Lakini watu wa kawaida, watu ni maarufu lakini wenye majina madogo madogo ndio walikuwa ni wengi. Okay, kama unavyomuona Dina amependeza na watu wengine pia wamependeza. Watu wameenda extra miles, wameshona mpaka viatu. Yaani mtu ametengeneza kitenge na kiatu moja kwa moja ambacho kimetengenezwa kwa hicho hicho kitenge. Lakini pia ubunifu mwingine ambao niliuona ni wa hiyo hapo, watu wengi waliweza kumix colors. Watu wachache waliweza kushona kitenge chote kama kilivyo. Watu wengi waliweza kumix colors, na rangi nyeusi ndiyo ilionekana kutumika sana kwenye kumix colors. Huyo ni Mama Chanja, kwa ambao hamumjui, ana vichekesho chekesho zake vingi sana Instagram, wapi unaweza ukamtafuta ukamwangalia. Kama nilivyosema, kumix ndipo kumetokelezea, watu wengi waliweza kumix colors, lakini rangi nyeusi ndiyo iliweza kutumika sana kwenye kumix. Umemwona Elizabeth Michael aka Lulu, naye alikuwepo kwenye kitchen party gala na alislay kweli kweli. Wewe mwenyewe unamuona kila kitu kiko on point, na gauni lake lilishonwa na designer ambaye anaitwa Mahaumes. Nafikiri unamjua kama sijakosea jamani, maana madesign ni wengi na majina yanachanganya. Hivyo basi umemuona mshono mzuri kama watu wanavyokuambia, mshono na umbo, basi mshono mzuri umeendana na umbo lake. Mwingine ni huyu hapa, mshono mzuri umeendana na umbo lake. Lakini pia kitu kingine kwenye masuala ya fashion nilichokiona, watu wengi walishona mishono hii ya kushika mwili kama style ya bodycon ama style ya pencil skirt, style ya penseli, yani hivyo. Watu wengi wameshona mishono ya design hiyo. Sijaona mishono ya kuchanua sana, labda kwa watu ambao sio maarufu, lakini wengi wameshona mishono hiyo ya penseli, ya kubana mwili, ya kushika mwili, na rangi iliyotumika sana ni nyeusi kwenye kuchanganyia. Lakini huyu hapa, huyu ni Meska, huyu ni muuzaji nguo maarufu tu hapa Dar es Salaam. Aliweza kudea na kuchukua rangi ya njano kuchanganya kwenye nguo yake, na hayo ndio matokeo yaliyotokea. Alipendeza sana sana sana, miongoni mwa watu ambao sikuficha walipendeza sana kwenye hii kitchen party gala, yeye pia ni mmojawapo, ama tuseme akishika nafasi za kwanza kabisa. Hivyo basi tunaendelea mpaka mwisho ni kuonyesha jinsi watu maarufu wengine walivyotokelezea. Huyu anifuata ni Shilole. Shilole naye amechanganya kwa rangi nyeusi na njano kidogo, lakini nyeusi ndio sana. Yeye alienda na solo ama hizo nguo za kuchanua, maana jamani mshono na umbo. Yeye akasema mimi naenda na nguo ya kuniachia. Nyuma ilikuwa ni ndefu, mbele ilikuwa ni fupi, high low ndio mshono aliokuja nao, lakini na nywele pia aliwakilisha sambamba kabisa na kitenge chake. Huyu ni Kidoa Salum, ni mwigizaji wa tamthilia mbalimbali Bongo Movies, naye alikuwepo. Yeye alishona kitenge tu moja kwa moja, hakutaka mambo ya kumix sana. Lakini pia mtu mwingine wa tofauti ambaye nilimuona ni huyu ambaye sio maarufu, yeye alimixi na white. Sasa siona kama imepooza kidogo hivi, lakini ndio hivyo, kwenye mambo ya wengi kuna mengi. Mishono watu wanaipenda, wanaichukua kama wanavyoiona, lakini sio kila mshono utaweza kufaa kwenye kitenge fulani. Lakini walioshona kitenge kama kitenge nimeona wamependeza sana, na walio mix na nyeusi wamependeza sana. Lakini exceptional one ni yule ambaye nimekuonesha alimix na njano. Huyu naye amekushuhudia na kitu tofauti kidogo, mshono wake niliuelewa wa kitofauti, japo umewacha sana wazi, lakini yuko vizuri, amependeza. Basi nipe maoni yako, wewe umeonaje kwenye hii kitchen party gala? Najua sherehe ilifana kwa sababu ilihudhuriwa na mamia ya watu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania yetu, lakini naomba unipe insight zako. Umeonaje? Umependa? Yaani tupe, kwa sababu wewe pia utakuwa ulifuatilia kwenye TV na kila kitu ambacho kilijiri. Basi utupe maoni yako, ulionaje kitchen party gala hiki? Je, kimeendaje ukikompea na kile cha mwaka jana? Basi bwana huyo ni mmoja pia miongoni mwa watu ambao walishona na kiatu. Tena yeye kiatu chake ni cha kupanda kabisa hicho kama unachokiona. Hivyo basi alipendeza kwa ujumla, tunaweza tukasema hivyo.